6:26 nimemaliza. Dakika 5. Content iko hapa speaker mingi. Sasa wacha tuanze hivi. Tuanze na US tariffs to Kenya, alafu tumalizie na hiyo finance bill na hiyo budget proposal statement hiyo. Tuanze kwa hizi US tariffs. Hizi US tariffs ziko na mazuri na maubaya yake. Uzuri wa kwanza ni ati sababu za the higher tariffs, tariffs ni tax tu. Sisi tumekuwa tukicharge US 10%, haijakuwa ikitucharge anything. US wamesema hata sisi tuwa charge 10%. Sababu ya the higher tax, saa hii kupeleka vitu pale US zitakuwa more expensive. What does that tell us? That hii government itakuwa na opportunity kukaa chini na kuanza kufikiria mambo ya manufacturing. Tutaanza kuangalia kama hizi kampuni zetu za textiles na hizi kampuni zetu zingine za kuprocess kahawa, tunaweza fanya hiyo mambo hapa ndani, sababu pale nje kupeleka itakuwa more expensive. That is the first advantage. The second advantage ni ati tutaanza kujenga local capacity hapa Kenya. Zile vitu tuna import hapa Kenya ni mingi. Wacha nikushangaze. Hii country ina import hadi karatasi, ina import hadi toothpick. Si ati hatuna miti, ni sababu kuna watu wanapenda kufanya hiyo biashara ya procurement. Kuna watu Kenya hii wametajirika na biashara ya procurement. Na hao watu ndio wataki hizi manufacturing sector ya Kenya na industries za Kenya zikuwe ziko sawa sawa. Zikikuwa ziko sawa sawa hizo cottage industries, hawatafanya biashara importing. Kuna watu wananufaika na kuimport sabuni, kuimport oil, kuimport tissue, kuimport kila kitu. This is a country that imports everything. Wana import mahindi na mahindi imejaa hapa Rift Valley. Wameimport ngano, ngano imejaa hapa Rift Valley. Si mmeona hiyo scandal juzi? Wana import ngano na inaharibikia hapa Rift Valley. Hiyo maneno lazima tuangalie. Sasa maubaya ya hizi tariffs pia nayo ziko mingi. Ubaya ya kwanza ni ati the cost of doing business hapa Kenya itapanda. Sababu kuna kampuni zina import raw materials kutoka nje ndo zikuje ziproduce hapa. That tells us that goods zetu hapa ndani hata si wenyewe kununua itakuwa expensive. Si mnanielewa? Vitu hapa Kenya zitaenda kukua more expensive. Wacha kule vile vitu ziko expensive saa hii, vitu zinaenda kukua more unaffordable. Ya pili, watu watapoteza kazi hii Kenya, watu wengi sana. Sababu hizi EPZ zenye ziko hapa Kenya, hizi EPZ ziko hapa Kenya zitaenda kufuta watu kazi kama zitashindwa kufanya biashara na the new tax regime ya US. Sio mambo mnaelewa?
Naelewa kabisa.
The Kenyan shilling will also be destabilized. Ile balance of trade ya imports na exports yenye tuko nayo saa hii itaenda kuharibika kama tutashindwa kupeleka vitu Marekani, kwa sababu ndio kukuwe na balance ya trade na shilingi yetu ya Kenya ikuwe stable, lazima ikuwe imports na exports zimebalance. Sababu tumewekewa tax ya kupeleka vitu Amerika, zitakuwa expensive na citizens wa America hawataki vitu zetu. Kwa hivyo hiyo inamaanisha tuta export less na tuta import more. That tells us that the Kenyan shilling will be unstable. Na hii Kenyan shilling ikikuwa unstable, utaona tunanunua dola na 150 ama 170. Kama wakati ilienda 140 mliona vile mambo ilikuwa ngumu hii Kenya, na ikienda 170. Haya. Nimebakisha dakika sijui mbili.
Mbili ya.
Wacha niende kwa hii budget policy statement. Kwa wale wanaweza kuwa wajaona hii budget policy statement, ile mambo ya diapers tulikataa imerudi. Hiyo sasa ndio wanaita neonatal ama newborn tax. Sasa saa hii Kenya hata kuzaa mtoto ni kama ni makosa. Wewe mwenyewe umeshindwa na tax ya Kenya, huyo mtoto unaleta hata yeye anaanza kulipa tax. Kwa sababu hiyo diaper anatumia, wewe unalipa. Hiyo maneno nyinyi mnakubali? Mnakubali hiyo maneno? Si unaona hii ni upuzi? Haya. VAT inatoka 16% inaenda 18%. Hiyo maneno mnakubali? Pay as you earn ya sisi low income earners inatoka ilikuwa 20 ama inaenda 25%. Hiyo maneno mnakubali? I hope John Mbadi atafikiwa na hii maneno. Si nyinyi mmekataa?
Ni expert anajua tu.
Fuel levy inaongezwa na shilingi 10. Hiyo maneno mnakubali?
Kuna zingine tusidanganye wananchi tafadhali.
Order, member, order. You are out of order. You are out of order, member. Member, you are out of order.
Wacha nimalizie utaongea. Wacha nimalizie utaongea.
Order, members.
Wacha nimalizie utaongea. Ah, Koome, tulia. Sawa, tulia, tulia, tulia. Tulia, tulia. Bunge power.
Power.
Bunge power. Ah, Koome, tulia bana. Cheki, tulia, tulia, wacha nimalizie, tulia. Sawa, tulia, tulia. Sawa, tulia. Bunge power.
Power, proceed.
Haya. Tunasema hivi, agriculture tax inaongezwa na 5%. Hiyo inatuambia kahawa na coffee inaenda kukua more expensive. Si tulie Koome. Tulia Koome. Internet tax inaenda.